Tukio napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu na kitu nilichokifanya leo kwamba nimenunua ng'ombe mzima na nikanunua chakula na Tabata wote kama unavyoona. Kwa hiyo ni kitu ambacho nilikuwa nakitaka kufanya muda mrefu kwa sababu ya fadhila wao, kwa sababu Ibra toka naanza ngumi sijawahi kufanya kitu kikubwa kama hiki. Sababu nikasema leo tuitishe dua, tufanye dua kuwashukuru wana Tabata na wenzangu, na pia tukiwa na mwenyekiti wetu hapa kwamba tunafanya kitu kimoja ambacho niliomba kwamba nifanye kitu ambacho cha kurudisha fadhila kwa ndugu zangu wa Tabata, kwa sababu wamenishika mkono toka zamani, toka mdogo naanza kufanya mazoezi, naanza kujifunza ngumi, niko nao pamoja na mpaka leo walikuwa bado wako na mimi. Kwa hiyo ni kitu ambacho sema ngoja kwanza leo tunafanya surprise, na nikawaambia kabisa ndugu zangu hapa mechi hii vote itatokea kitu nitafanya nini? Tafrija kidogo ya kuwashukuru ndugu zangu kwa sababu mmeshanishika mkono sana. Siwezi kusema nikampa kila mtu si 200 300, imadi itakuwa isaidii. Ni bora nitishe watu kama hivyo, watoto wale, wakubwa wale, mama zangu, kaka zangu, dada zangu, waje wale, imadi kidogo itakuwa yani imadi kama kulipa fadhila yangu. Najua sina cha kuwalipa, lakini kidogo changu nilichokitoa ndio hiki, na vile vile kwamba nasema kwamba hiki kitu nilichokifanya kwamba kitakuwa ni muendelezo kwa kulipa, kwa sababu wao hawajachoka kunibeba, na vile vile kwamba toka naanza ngumi niko nao na mpaka leo niko nao. Kwa hiyo hiki kitu nilichofanya kwamba ni shukrani kwa ndugu zangu wa Tabata. Tuko pamoja sana, nishafanyia mengi mabaya, mazuri, lakini vile vile hamkusita kuto kuligaili kuwa na mimi kunisupport katika mchezo wa boxing. Mlikuwa pamoja na mimi kila ninalofanya baya nikirudi kwa mnakuja kunisema, lakini Mwenyezi Mungu najalia kwamba nalisikiliza naelewa. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana kilichofanyika leo. Nashukuru sana.
Labda Ibra, kwa nini Tabata sasa na sio sehemu nyingine?
Tabata ndio kitovu cha Ibra kilipotokea, kwa sababu Tabata ni sehemu ambayo mimi nimekulia, Tabata ni sehemu ambayo nimejulikana. Mimi hata niende wapi, niende Marekani, niende wapi, lakini nitarudi Tabata kwa sababu Tabata ndio wananijua mimi. Wengine watakuwa wananijua, lakini hakuna watu wananijua zaidi kama Tabata. Yeah.
Bana Ibra, toki nje ya mada kidogo. Tumeona tambo za mabondia zimekuwa nyingi sana. Hasa Mwakinyo juzi amekuwa akizungumza kwamba kuna baadhi ya mabondia wamekuwa wakipigana kwa tuseme pambano la chini, yani dau la chini. Wewe una teki gani kwenye hili?
Kila mtu na maslahi yake. Mtu apigane dau la chini, dau la juu, lakini kila mtu na maslahi yake. Anaona yeye inamridhisha katika familia yake, inamridhisha katika kipato chake. Kwa hiyo usaje kumpangia mtu kwamba anapigana dau la chini. Wewe pigana dau la juu, sisi watu wengine tutapigana dau la chini kwa sababu naona mimi yanikizi. Kile nilichopata ndio changu. Kwa hiyo hicho kikubwa hicho cha kwako wewe, cha kwake yeye. Sisi tunapigana kama hata nipigana hela ndogo. Unajua hela hivi nimekubaliana na promoter, nimekubali, nimeridhika kucheza. Kwa hiyo huwezi kumpangia kila mtu apigane juu, apigane si juu, kwa sababu pale promoter anatafuta hela na wewe unatafuta hela. Kwa hiyo riziki unachokipata na makubaliano na promoter na bondia ni kwa ni makubaliano yashakubaliana kwamba na bondia kashaangalia katika mazoezi nitatumia kiasi fulani, nitafanya kiasi fulani na kitu fulani. Kwa hiyo kwa hata kupigana hela sio hela kubwa, apigane hela kubwa au apigane hela za kujenga labda dunia, lakini sio pigana maisha yetu haya ya chini, tunapigana ngumi na tunachopata tunalizika nacho. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwa yote na ambayo tunapitia yani.
Sawa, labda Ibra, la mwisho sasa, wito wako kwa mabondia wengine ambao wangetamani kufanya jambo kubwa kama ile lako ambalo umefanya leo.
Kufanya jambo kubwa kama hili ni moyo wa mtu, na unaweza kuwashauri watu afu wasifanye. Kwa hiyo kila atakaojisikia atakuwa na moyo wa kutoa atoe. Hata kuna watoto yatima bidi tukaangalie, kuna shukrani kama hizi. Yaani sio lazima utoe kikubwa, hata kidogo tu unatoa ili mradi tu kuwalizisha ndugu zako ambao wameanza na wewe pamoja na vile kwamba watamaliza na wewe. Kwa hiyo hiki kitu ni moyo wa mtu. Huwezi kuwa na moyo kama mtu watu wengine tofauti ukafanya kitu kama hiki. Ni watu wachache sana. Kwa hiyo mimi najivunia mwenyewe au najisifu mwenyewe kwa moyo nilionao kwamba nimefanya kitu hiki kwa ndugu zangu kwamba tufurahi wote.
Bwana Ibra, last time tumepata draw, pambano jingine lini?
Hiyo kwanza unaambiwa kwamba yani kama tuko baharini unaomba mtu chambo kwanza, yani kama hii kweli chambo kinaliwa, lakini asijikanyage. Ya ile bado tulizalao asijikanyage. Yani pale kwa jua ile pale kama vile tunarudisha ngumi kupitia Azam, lakini ninachosema tu kwamba bwana, yani asijikanyage mtu yoyote. Hiyo ndio neno la mwisho, asijikanyage mtu yoyote. Kwa hiyo kazi inaendelea, Azam wamesharudi, vijana tumefufuka kama kawaida. Kwa hiyo tuko ndani ya ulingo na nje ya ulingo. Kwa hiyo kazi inaendelea. Hapa tulikuwa tunapasha msuli moto, ila moto ushapashwa tayari. Ila msuli ushapata moto tayari. Kwa hiyo jiandaeni sana. Bwana, pigwa mtu stop punch mpaka na mapigo ya moyo yanasimama.
Ya, mimi naitwa Omi Black. Ya.
Unajisikiaje kwanza siku ya leo kwa tukio kubwa ambalo Ibra amefanya?
Kwa tukio kubwa kama hili sisi tukiwa kama wadau wa Ibrahim Class tunajisikia faraja kwa sababu kama alivyosema yeye mwenyewe ni ngumu kumpa pesa kila mtu kiasi kadhaa cha fedha, lakini anapofanya kama hivi anakuwa anarudisha shukrani kwa jamii, kwa sababu ukiangalia hii ndio jamii ambayo imemkuza Ibrahim Class, imemkuza Ibrahim Class kuanzia pale alipokuwa mdogo anapoanza ngumi mpaka leo unavyoona. Kwa hiyo hii ni kurudisha shukrani kwa jamii kwa namna moja ama nyingine.
Mmejipanga vipi sasa kuendelea kumsupport nyinyi kama wana Tabata?
Kwa kuwa hatujawahi kumwacha toka akiwa mdogo mpaka leo hii, toka akiwa amateur Hajaingia kwenye profession mpaka ameingia kwenye profession, yani sisi tuko naye bega kwa bega. Ina maana ya kwamba yani akianguka tunaanguka naye, akisimama tunasimama naye, na akisonga sisi tunasonga naye. Ndio maana unaona mpaka leo tupo pamoja hapa.
Shukrani sana.
Haina noma, nashukuru sana.
Na huyo alikuwa ni kakaangu ambaye alikuwa ananipiga kwenye sparring. Anifundisha mazoezi ya kibali nikaanza kumpiga yeye na mpaka leo nampiga yeye, lakini kakaangu
Bwana, hiyo mbona hujaichukua hiyo? Oya, hiyo mnaichukua. Ah, sikia he.
lakini kakaangu toka tunaanza ngumi alikuwa ananipiga, ananifundisha. Kwa hiyo baadaye ikabadilika nikawa nampiga na leo nampiga na nitampiga mpaka mwisho.
Sikiliza, asijichanganye kwa sababu nyani mzee hujua zeki.
Kwa majina naitwa Ibrahim Rashid Kachala, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa huu wa Twiga, na Ibrahim Class ni kijana wangu ndani ya mtaa wangu. Kikweli jambo ambalo amelifanya leo ni jambo zuri. Nafikiri nyinyi wenyewe waandishi mnaona vijana wamejaa, wamefurahi, na alichokifanya amefanya jambo kubwa, kwa sababu kukumbuka kufanya dua, manake siku zote ili upate mafanikio lazima ujue kuna Mungu, na yeye ameweza kulijua hilo. Amefanya dua leo, amekula na wazee, amekula na vijana wenzie, amekula na watoto. Ni jambo zuri kwenye mtaa wangu, lakini pia ametoa hamasa kwa vijana wengine waweze kukopi yale ambayo yeye anayafanya. Na mimi kama mwenyekiti namuunga mkono, niko naye bega kwa bega. Alianza mwenyekiti mwenzangu mtangulizi wangu, lakini na mimi pia niko naye pamoja. Kwa tuko pamoja, na hichi alichokifanya leo tunatakiwa sisi sote tuige, manake kumkumbuka Mungu ni jambo la msingi sana.
Vipi?
Fresh mwanangu, mambo.
Shwari?
Kama kaa inakuwaje?
Bwana, umejisikiaje kwanza kufika kwenye jambo la Ibra?
Jambo nimefurahi kwanza, pia nimejifunza vitu vingi kutoka kwa brother Ibrahim Class kwamba tunaona leo watu wengi wamejitokeza hapa, watu wa mtaani kwao kama kutoa shukrani hivi kiupande fulani, kwa sababu ujue mchezo wa ngumi wanatoka mashabiki wengi sana wanatokea mtaani, ushaona. Kwa hiyo kama wanatokea mtaani inakopo uwezi ukatoka kwa kila mshabiki mtaani umpe 10,000 bwana shika 10,000 10,000 uwezi, kwa sababu kipato chetu tunachokipata sio kikubwa sana, lakini hiki alichokifanya ni kizuri. Kwa hiyo tumejifunza, hata mimi nimejifunza kutoka kwake. Next time na mimi nikipata fight nzuri inshallah na mimi nitafanya kitu nyumbani kwetu Mtoni Kijichi kwa kujifunza hiyo kitu kama hiki alichokifanya Ibrahim Class siku ya leo.
Umetoka mbali Juma Choki, kutokea Kijichi mpaka hapa. Ibra mwanao sana nini?
Ni brother wangu, miaka mingi tumeishi katika maisha ya ngumi. Ni vitu vingi tumevifanya na Ibrahim Class. Kwa hiyo alivyoniambia kwamba aliswa kwa ndio maana sijasita na wala sijapinga kitu chochote, kwa sababu tunashirikiana kwa kila jambo. So ile tu majambo kibao. Yeah.
Nafurahi ninavyoona watoto wanapata chakula, wanapata maji, wanapata juisi. Ni jambo kubwa sana hili, na naamini watu wa Tabata wamefurahi sana. Kwa hiyo nampongeza sana King Class Mawe kwa kuweza kufanya jambo kubwa kama hili, na Mungu amzidishie.
Sasa mfalme wetu unafanya lini?
Inshallah Mungu akijalia, nafikiri kama mwaka hujaisha, huwa sisi na kozi kila mwisho wa mwaka tunafanya dua kubwa kama hivi, tuna watu wanapata chakula, riziki, wanapata maji, tunafurahi nao kwa pamoja. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana. Sio tu mziki, mara si ngoma nini. Kwa vitu kama hivi ni vitu muhimu sana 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 sana. Na wakati sisi kila mwaka tunafanya kubwa zaidi.
Bwana mfalme, nikutoe kwenye mada kidogo. Juzi bwana walipigana fight kwenye vitasa. Ikawa na maneno mengi sana mtandaoni, hasa niliona kwa bondia mwenzako Hassan Mwakinyo akawa anasema kwamba umebebwa. Wewe una take gani? Kwa sababu hatujapata maneno kutoka kwako.
Mimi sina cha kujitetea. Sina cha kujitetea kwa maana kwamba Azamu alivyorudi kurusha vitasa live, watu wajue kwamba Mfaume alikuwa nje ya ring toka Azamu alivyo simama kuonyesha mapambano. Kwa hiyo sikuwa na maandalizi mazuri, nilifanya mazoezi kwa 30% ili mradi tu kwamba Azamu amerudi na mimi nionekane, tuwapokee. Ilikuwa ni furaha hata kama ingekuwa siku mbili. Ndio mashabiki zetu hao. Wewe hata kama tungepewa siku mbili tungecheza. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba mechi ijayo tutafanya vizuri kwa sababu Azamu amerudi, basi kila kitu kitakuwa sawa.
Sasa nimeona amekuwa akikuandama sana kwenye mitandao ya kijamii. Yaani posti zake nyingi, na juzi tu ametoka kukuzungumzia. Labda ungetamani sasa mmalize sasa utata wenu sasa.
Mimi cha kuambia wapenzi wa ngumi na mashabiki wa Tanzania wakae mkao kula na bondia yoyote. Niko na ndugu yangu Class Mawe, tunashirikiana katika shida na raha, hata katika Mfaume Cup tuliona mwanzo mwisho, na leo tumekuja, tumetoka mbali lakini tumekuja kumsupport. Kwa hiyo naweza kusema kwamba watu wakae kwa ujio mpya, kwa ujio wangu, kwa ujio wa Class, kwa ujio wa Juma Choki.